Hakuna siku ambayo nina furaha kama ya leo. Ni kwa sababu kwanza umekuja nyumbani afu nimekuta, yani nilikuwa nipo tu peke yangu. Kwa hiyo kiufupi ulipokuja wewe ndio imekuwa vizuri zaidi. Yeah. Ila furaha yangu zaidi unajua iko wapi? Furaha yangu zaidi ipo kwamba unakumbuka ile swala tuliongea mimi na wewe?
Swali?
Unataka kuniambia umesahau?
Tumeongea mengi baby.
Una nia kweli wewe?
Na nini?
Ah, wewe naye. Usitaki kuniambia una nia afu unaniambia umesahau. Yaani unasahau vipi wakati una nia?
Sasa baby, sisi tumeongea vitu vingi.
Sawa, ila swala ni moja. Ile swala tuliongea la mimi na wewe kuishi wote, si mambo ya barua mara nini. Hizo story. Yaani kwetu wamekubali swala letu la mimi na wewe kutaka kuoana. Yaani hakuna tatizo yani. Yaani wamekubali kabisa yani hivyo yani. Ah, ndio maana nina furaha.
Mimi pia.
Kweli. Kwa sababu siko tayari nikupoteze, maana wewe ndio mwanamke ninayekupenda.
Sasa baby, unakuja lini?
Mhm. Hilo sio swala la kuchelewa, eh? Kwa sababu swala la hela lazima liende kiheri kama lilivyo. Yaani naomba ukitoka hapa ukawaambie kwamba mimi yani wiki hii natuma ugeni unakuja kwenu na kumaliza kila kitu. Sitaki kuchelewa, naanzaje kuchelewa kwa mfano? Maana yule kipipa ananisumbua kweli. Mara akinikuta dukani ananiwakia, akinikuta wapi ananiwakia. Sasa lazima atambue kwamba mwenye dada akosi shemeji na mimi ndo shemeji yake.
Kwa mimi kakaangu akusumbua, si ndio?
Hamna, kwa sababu ananisumbua. Oh, umuone alivyo ananisumbua eh? Sasa ni heri urafiki usiishie kati. Sasa nahitaji nitengeneze undugu kabisa. Ah.
Lala naye nisimsemeshe. Ni mwanangu mzee mwanangu, bwana alikuwa bonge la ugomvi mwanangu sasa mwenyewe nika.
Bwana ndugu yako ashaanza kutupanga hapa rafiki yangu.
Mwanangu. Panga nini mwanangu mimi nakwambia nini? Fresh.
Ila kiukweli nina habari ya furaha kidogo.
Matajipya nini mwanangu?
Ah, unajua naye muda mwingine yani ijapokuwa yani kwamba haijalishi kwamba sijui mzee sana, sijui kijana, sijui mtoto, kwamba mapenzi kuna stage akifikia basi amefikia tu. Namaanisha nahitaji kuoa.
Umejipanga fresh. Maana nyewe vijana msije kuwa mnaulea nyie. Vijana wengi waga mnaulea nyie. Speed tu.
Sholokana takoa.
Yeah.
Bwana. Sasa ni yule yule namjua mimi au kuna mwingine?
Unadhani nani mwingine zaidi ya yule?
Ha. Mapanga ataisha huko anapotengenezwa. Yaani yule jamaa atakachokifanya bwana Hussein yule atakata mtu panga namna hii. Yaani damu zitamwagika. Kwa dadake? Oh, mkwala wote aliochimba hapa siku ile.
Sema nini mwanangu? Wewe usijali. Mimi kuna misha nafuatilia bondeni hapo kati hivi nitakutoa kama 500 hivi.
Ah, mtu mkubwa.
Bwana mapesa.
Sasa swala la misosi, ulinzi, sawa, niachie mimi.
Au si?
Mimi si ndo dinari kitaa. Wewe niachie mwenyewe, alafu nitawaonesha.
Sawa sawa.
Aruki mtu kuta, ala ti mtu kwenye mfuko.
Mitaa yote watagundua kama unaoa na watajua tu. Yaani zile dum kacha dum kacha dum kacha. Yaani zile kama birthday zako zile, au sio? Hivyo yani. Kila kitu fresh mwanangu. Sema nini? Hongera sana.
Oho.
Kuja bwana, nishakwambia anakuja, mbona msikii bwana?
Bwana.
Kuja bwana. Wewe mtu anaita kama nini bwana? Nimeshakwambia anakuja.
Sasa sikia basi. Tunafahamu hii game ya leo ya Simba na Yanga. Sasa leo sitaki kuingia kwenda kukaa pale kwenye viti vile vya 20,000, 30. Nataka 5,000 tu, nataka 5,000 tu.
Hivi unakumbuka kuna siku nilikwambia utajaa? Unakumbuka?
Hayo ni mambo ya kike.
Sikiliza. Siku ile nilikwambia utajaa kwenye sitimila zangu.
Umeshajaa sasa. Na nilijua kwamba tarehe kama leo itafikia. Sasa nakwambiaje? Simba na Yanga leo utaishia kuiangalia kwenye TV tu. Na kama ushazoea mimi nikulipia lipia kila siku uwanjani, leo baba hatuendi wote.
Sasa maneno gani?
Ushazoea dezo.
Wewe unanipa tu, unanipa 5,000 ya kiingilio pale, unanipa na shilingi 2,000 kwa ajili ya nauli na hela nyingine nipate kuvutia hata sigara njiani wakati natembea.
Ndio nakwambiaje? Mimi leo sikupi hela. Sawa? Sitoi hela, sitoi langu ya kiingilio kwa sababu mimi nishakuzoesha kila siku wewe nakupa burudani. Na juzi isitoshe kwanza umeniuzi na nilikwambia utajaa na umejaa leo. Sitoi hela.
Yale mambo ya kike. Ushanielewa? Yale mambo ni ya kike. Wewe unataka kufuatilia vitu vya kike. Mwanamke ndo anatakiwa aweke kitu moyoni. Wewe mtoto wa kiume.
Bana sikiliza bwana mdogo. Sawa? Wewe kama una story nyingine endelea kuongea. Sawa? Mimi swala hilo mimi nimekwambia leo siwezi kukupa. Hizo burudani za Kamusoko leo una Nyonzima, Cesc Fabregas mwenyewe naenda kuziangalia leo burudani. Hiyo mipasi yake. Si unajua tena Yanga kampa tena. Utafurahi leo utaishia kuangalia tu kwenye TV.
Kwa hiyo unanitosa.
Nakutosa ndio.
Nashukuru baba.
Eh.
Nashukuru, ila kuna siku na wewe utajaa.
Mimi
Eh. Ipo siku utakayojaa.
Mimi siwezi kujaa. Leo mimi ndio nakwambiaje mimi naondoka.
Ndio hivyo.
Mapema tu uwanjani leo. Kampa tena hiyo.
Ama baada ya salamu na mambo mengine, kuna mzigo ambao nimekuja nao. Huu ni ujumbe kutoka kwa Bwana Ramadhan Muhammad au maarufu Ramso, na mzigo wenyewe sio mwingine kwamba nimekuja na barua ya uchumba, mimi nikiwa kama mshenga. Kwa hiyo bila kupoteza muda inabidi niwakabidhi. Mzigo wenyewe
Mpe kwa mdogo, mpe kwa mdogo.
Asante sana.
nategemea majibu mazuri kutoka kwenu.
Inshallah utapata. Hali msio na wasiwasi.
Asante. Naweza nikaenda.
Eh, hapana shaka unaweza kaenda tu. Mama.
Abe baba.
Umeona yule mgeni alikuja hapa?
Sijamuona maana nilikuwa niko uani.
Sawa. Imekuja barua ya uchumba hapa. Je, unamfahamu huyo?
Yaani una taarifa yoyote kuhusiana na huu mzigo wa barua?
Ndio nitafanazo baba.
Una habari yoyote kuhusiana na hii barua, si ndio?
Ndio baba mdogo nitafanana.
Aha. Sasa kwa maana hiyo umesharidhika naye. Sawa. Lakini tunakuomba, tunasoma barua hii usituvunjie heshima yetu. Kesho na kesho kutwa ukatugeuka.
Usije ukatuumiza vichwa sisi baadaye. Sisi sio tunahangaika kuna nini hapa, alafu tunaumia vichwa. Eh. Kama ameridhia basi atupishe sisi tufanye yetu.
Sawa sawa.
Shemeji. Na unajua siamini hiki ninachokiona. Ila inabidi niamini. Sababu ishatokea.
Bigi. Mimi naona hata haya kumwangalia. Yaani naona hata aibu yani kumwangalia, na bwana niangalie pembeni. Kwa sababu ninaweza nikamfanya kitu kimoja kibaya sana yani.
Tulia mwanangu. Tulia, tulia. Tulia.
Afu muangalie.
Wewe Ramso. Njoo hapa katika kichochoro cha mzee mtakuja hapa nyuma kwa kwenye miwa.
First.
Yaani faster kabla sijamwaga damu hapa.
Wewe mwanangu wewe, yaani sio kufanya leo. Alafu bwana mimi natoka ruhusa kwa.
Fabi. Yaani ina maana ni wewe tena? Kwa hiyo yani mimi kila nilivyokuwa najaribu kukusii, kwa hiyo ukaamua kuendelea kwa njia za panya, si ndio?
Hizi dharau mwanangu, yaani mimi daily nakwambia. Hizi dharau.
Yaani ina maana kuhudumia wewe unapiga kisela, si ndio? Eh? Naomba sikiza nikwambie kitu kimoja. Kila mla cha wezie na chake pia uliwa.
Ndio hivyo.
Sasa sijui unanielewa?
Eh.
Lamso, unajua sisi tumekuja nia na mazumuni ni kumwombea Zai msamaha kwa hayo aliyotenda juu yako.
Amina. Kwa hiyo ina maana mimi nimekuwa mtu wa kukosewa kila siku, alafu nikikosewa kwa sababu kuna neno linaitwa msamaha, basi nisamehe tu kirahisi rahisi. Yaani kama misamaha nimeumbiwa mimi, si ndio?
Hamna, sina maana hiyo. Kutokana ndio maana nimekuja na Zai mwenyewe kutokana na yale aliyotenda. Kajaribu kufikiria akaona kakosea, na ndio maana nimekuja kwako.
Sasa hapo kuna maana gani ya kuitwa neno msamaha? Au kuna maana gani ya nyinyi kutoa hiyo miguu yenu kuja hapa kwangu kisa nimsamehe Zai? Kuna maana gani?
Kwa kweli mimi mwenyewe sielewi. Shika tu simu yako.
Kwa sababu Amina, hii namba sio leo tu. Hata jana ilinitumia message na kunitia vitisho vikali juu ya Zai na yani tuseme nimeambiwa maneno mengi mengi mabovu, mara sio nitapigwa kisu, mara sio nitafanywaje, yote kwa sababu yake huyu. Sasa sikia niwaambie kitu kimoja. Mimi sihitaji mniharibie siku, please. Naomba muondoke, mniache niendelee na shughuli zangu.
Okay, poa. Tumekuelewa.
Da Omari. Sinakumbuka jana tu nilibaki na simu ya Zai jana. Yeah. Da ndugu yangu, yani bora nisingebaki nayo. Yaani kubaki na simu ya yule mwanamke ni majanga juu ya majanga. Kwa sababu kuna dogo mimi kanitumia message. Na mimi kwa hiyo nikaamua kumpigia tukaongea. Mwisho wa siku yani yakawa matusi, yani kanitukana vibaya, yani mixer kuniambia kwamba atanitia si mebisu, yani kama naweza nikakutana naye kwenye magogo, nikashindwa kwenda.
Ah, ngoja kwanza. Huyo dogo anakaa wapi?
Dogo kiukweli sijajua anapokaa, ila mimi ninavyohisi yani inawezekana akawa anakaa kule kule anapokaa Zai mabondeni.
Sasa dogo rafiki yangu anaanzaje kubweka kwenye simu mpaka anatafutisha vote bwana? Bweka mtu anabweka rafiki yangu anaongea maneno yote katika simu hapo. Anaweza kweli kufanya hivyo?
Cha ajabu mchizi au sio? Wewe nyumbani wewe, yaani mimi ninapokaa wewe unapajua au sio bwana? Alafu jana ilikuwa niko free ile mbaya. Wewe kwani usije kuniambia mimi habari hizo?
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ah, ikawaje?
Wewe mwanangu wewe.
Hizo yani alivyoniambia kwamba niende nikakutana naye nikashindwa kwenda kwa sababu unaweza ukaenda kule ukakutana na mtu wa miraba minne, nikaogopa kuumia, kwa hiyo nimeshindwa kwenda.
Wewe kama vipi mpigie, mwambie uko wapi sisi tumtimbie sasa hivi. Mpigie sasa hivi simu. Mtu anabweka bweka vipi rafiki yangu?
Mimi ninachokifikiria labda nimpigie Rashid, anaweza akanipa introduction za kule kwa sababu washikaji wa pale, watoto wa pale wote naye anawafahamu.
Ah, Rashidi kweli mpigie, mpigie.
Yaani mwanangu wewe mwanangu nakuchukulia ndezi kweli yani. Yaani ile
Yaani mapenzi mwanangu, mtu mpaka anakutumia shida katika simu anaongea anajiamini namna hiyo rafiki yangu.
Chiki. Bwana ndugu yako na msala. Ah, kuna dogo sijui dogo sijui mkubwa, yani kanitumia message jana. Yaani kwenye simu ya Zai nilibaki nayo jana sababu kuna ugomvi ulitokea. Kaniwakia sana ndugu yangu. Anaitwa Ashiri. Unamfahamu? Ina maana hapo hapo kwenu kwa nyumba ya pili, si ndio? Basi mimi sasa hivi nakuja.
Ambaye mkute hapo hapo asiondoke.
Sawa, nakuja sasa hivi. Bwana yuko na Rashidi nyumba ya pili.
Ah, sasa kumbe dogo rafiki yangu anakaa maeneo hapo pembeni.
Sasa
Alafu kama ndo mabiso utaenda kuja nayo kwa huko mabiso yenyewe.
Lamson, mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Ha? Una uhakika kama ndio huyo?
Na uhakika ndio huyu.
Oh, Lamsi, nisikie nikwambie kitu bwana. Sawa. Unajua masuala ya kitani tuna masuala ya utani. Usi mchumba kabisa hata mwenyewe unamweza mchumba kama uno.
Wa wanangu hizo dharau dharau hizo.
Wewe tulia wewe, wanaume wanaongea nao wanaongea.
Hizo dharau hizo.
Dharau za nini? Tulia. Wewe mshikaji wangu Omar. Yaani mwanangu ndio tunataka kuja kumfanyia mtu mwenyewe ndio huyu. Usimalizane naye mwenyewe kabisa huyu. Mimi najikataa bwana, tuenzetu bwana. Wewe malizana naye hapo kama vile kuta maskani.
Alafu mwanangu sikia.
Mchumba kabisa huyu.
Au usiletee dili za ajabu ajabu. Yaani si utuone tumekaa maskani sijui nini, umeelewa? Sio lete mambo ajabu ajabu, unaleta mtu kama huyu vipi? Next time nitakuchechia mimi mwenyewe.
Ashil, wewe ni bingwa sana kuimba nyimbo za mapenzi, si ndio? Yaani unachukua mchumba wa mtu alafu leo hii watu wanaongea na wewe na wajibu dharau.
Kiukweli nilikuwa sijui lolote ndugu yangu.
Unaponiambia hujui unanistaajabisha. Kwa sababu bonde zima wanajua kwamba Zai ni mchumba wa mtu na ameshatolewa barua. Ina maana wewe ulifahamu hilo? Rashidi, mimi siko tayari kuendelea na Zai kwa sababu anaonekana nampenda sana Ashiru kuliko mimi.
Hamna, usifanye hivyo Ramso. Manzari, wewe ni mtoto wa kiume kama nilivyo mimi, na yule ni mwanamke tu. Isitoshe kilichonitokea mimi kinaweza kikakutokea na wewe vile vile. Usifanye hivyo ndugu yangu, tusameane.
Sikia. Unajua kama ulivyosema mwenyewe, hatuwezi kukunjiana si wanaume kwa sababu ya mwanamke. Ila mimi Zai nahisi hanifai yani. Kwa sababu haya ambayo amefanya leo yani sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Ila wewe endelea naye, ila mimi siko tayari kuendelea na Zai.
Ramso, sikia. Tufanye heshima. Tusameane, tuseme watoto wa kiume.
Rashidi, Zai hanifai. Ila kama Ashiru anataka kuendelea naye basi sawa.